Sasa mulisikia nikisema mambo ya chopa kuanguka, si ndio? I said it. Si unge thumbnail ingekuwa imepita. I said it. Mambo ya chopa kuanguka, na si chopa moja Pastor Sami, ni chopa tatu nne, na yote ina prominent leaders kwenye hiyo ndege. Sasa leo nataka kuelaborate kidogo, maana najua vijana baadaye watarejea prophecy waseme hey, Gachagua anakufa. Nataka nifafanue kidogo, na kuna mtu nataka ni mshauri ili aweze, hii ushauri yangu prophetic advice itamsaidia katika rallies zake za siasa. Amen. Yeah. Katika rallies zake za siasa. So nitajaribu kuifafanua kidogo na nitoe prophetic advice about it. Prophetic advice about it. Amen. Lakini wale watu ambao wamekaa chini kukubaliana uumie wataaibika. Nipatie hiyo andiko, wataaibika. Hallelujah. Wale watu waliokaa chini kupatana either kwa maneno, kwa maandishi, kwa makubaliano, Mungu ananiambia nikwambie wataaibika. Nilisikia, unajua huwa mimi nasikiliza sometimes wanasiasa. Nikasikiza Gachagua siku moja akisema kuna jambo alisema, na mimi nataka nitoe prophetic advice. Hallelujah. Sababu ukijiitia shida zinakuwaga pale zinangoja ziitwe, si ndio? Kuna kitu alisema na hiyo hakuna mtu ilipita, hakuna mtu alishika. Lakini mimi nilishika spiritually. Na kile alisema ni exactly kile kiliangusha Raila Odinga. What Gachagua said is what exactly ambayo ilikuwa downfall of Raila Odinga. Sema amen. Raila Odinga, BBI ilikuwa mzuri. Ni wangapi mnajua BBI ilikuwa mzuri? Ilikuwa mzuri kabisa. Kile ambayo iliangusha BBI ni nyoka. Raila aliipatia sifa na jina ya nyoka, akisema nyoka ametoka pangoni. So rallies za BBI wakaanza, lakini spiritual translation ilikuwa ni rally ya nyoka imeanza. Na ndio maana unaona kama kuna kitu iligongwa na Mungu kuliko burukenge ni hiyo BBI. Ikapelekwa kwa koti, wakaappeal, wakaenda mpaka koti ya bench, ikakuja koti ya ndani, ikakufa kifo cha aibu. Ilikuwa mzuri ndani, ilikuwa mzuri sana, lakini haikumuheshimisha Mungu na haikumpatia Mungu utukufu. Ilipewa nani utukufu? Nyoka. Now hiyo ikaanguka, na niliprophesy na nikawaambia ikakuja kutimia mbele ya macho yenu. Now hii ya Gachagua. Gachagua amesema juzi kwamba mimi sitapanda chopa. Mimi sitapanda chopa. Kwanza nataka akanushe hiyo sababu atapanda.
Mimi sitawahi kupanda chopa. So hiyo akanushe. Sababu akipanda chopa asahau alisema kwamba akipanda chopa atakufa. Asahau alisema akipanda chopa atakufa. Siku hiyo hiyo, hata kama chopa haikuwa na itilafu, itabidi ipate shida. So it is my prophetic advice. Sababu yeye ni mwanasiasa, ana campaign, anaenda huko na huko na huko. Hakuna vile utatoka Loitoktok uende Samburu kesho. You need choppers. But kama ni mtu anasikiaga. Number 2, listen to this. Alisema hatapanda chopa, ataenda na gari kwa barabara kama nyoka. Ni wangapi mlisikia hiyo kitu? Yeah. Alisema ataenda kama nyoka. Ataenda na barabara. Atatumia gari kuenda na barabara kama nyoka. Hiyo kitu iko kwa internet. Kama hata hakuna mahali amesema atasafiri tu na barabara, Mungu amlinde. Hapo Mungu hakuna. Alisema ataenda kama the same thing ambayo iliangusha Raila na Uhuru na BBI yao. Ndio Gachagua ameichukua sasa, anaitumia, anaifuata. Wote waliofuata njia hiyo waliumia. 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 Na sababu ni mtu wa mdomo ambaye haina breki, anaweza ongezea makosa mingi ingine. Lazima uchunge kile unasema kuhusu wewe. Usijilaani. Usilaani gari. Haleluya. Hata jana nilipoingia kwa hii Mercedes yangu nikasema, Mercedes tafadhali, kama nitumai kukosana, sorry. Wewe tupendane. Tukue marafiki. Marafiki. Yeye akasema hatatumia ndege, sababu akitumia ndege atakufa, watamuua. Watamuua. So alimention kifo kwa ndege. Ngoja niwaulize. Wewe ukiangalia hivi, Gachagua anakaa kukosa kupanda chopa? Sasa amejifunga bila kujua. Ni kama vile mtu hapa unaweza amka tu ukasema, mimi kwa sababu sasa ninasikia kuoa. Sababu nimeona hawa couples wazuri wanapendeza, sasa nitaoa. Na nikioa sitaoa bibi mnono. Unaenda unatafuta nyembamba yako. 1 GB. Number 1 amenyooka. Unapata, mnaoana. Kumbe huyu msichana ni chakula tu alikosaga. Haleluya. Kumbe ni kumbe hakuwagi mkondo. Hakuwagi mkondefu. Ni chakula tu. Haleluya. Geukia neighbor mwambie we ni food, ni chakula tu umekosa. Ni sima ukoangi hivi. Hii huyu si wewe. Ni food tu. Sasa anaenda sababu alisema hata wao mno. Kumbe unono iko hapo. Iko invisible. Na kumbe huyu msichana ni chakula tu alikosaga. Sasa unamlisha vizuri. Unaona anaanza kufura. Anaanza kunonopa. Anaanza. Sasa akianza kunona, kunenepa, lazima sasa we utaingia maombi kuvunja na kuharibu ulichokisema. Sababu utamlisha, atanona, atakuacha. Afadhali angekuacha akiwa amekonda. Lakini nani amemfukuza? Ni maneno yako. Ni maneno ya kinywa chako. Alafu ona anakuacha saa ile amenona. Hiyo ni hasara mara ngapi? Anakuacha saa ile amenona. Unaona kimutu ndio yuko kinaenda.
Sirudi. Unaona huyo anaenda kama ndovu. Sasa ameshiba. Sasa unakuna kichwa unasema, "Oi, robiani haina what pesa zangu." What? Mimi napenda kuwafundisha deliverance. Hallelujah. Siku zote I want you to be very careful because life is spiritual. So this is why namwambia Gachagua atoe hiyo maneno, abadilishe. Maana Mungu akisema apande chopa si atapanda. Yeah. Okay. Kama anataka kuenda, tuseme anaenda wapi? Anaenda Mombasa. Akienda Mombasa, watu wa Voi wako na shida na yeye. Hawezi pita hapo. Akipita labda wamepanga kumuua. Lazima apite juu. Halo. Lazima apite juu. For your information, Gachagua, kwa chopa ndio kuna usalama kuliko huku kwa nyoka. Kuliko huku kwake, lakini si kwangu. Kwangu huku chini, huku juu iko sawa kila mahali. In Jesus name I bless it. Hallelujah. Yes. Amesema ataenda kama nyoka. Na unajua nyoka ili iende na tumbo ni baada ya laana. Mimi sijui kama these politicians wanajua Biblia ama mambo ya kiroho. Ili nyoka aende, nyoka hakuwa, ina maana kwamba nyoka hakuwa anaenda na tumbo. Na yeye anasema ataenda kama nyoka. Avoid such things. Avoid. Avoid hiyo kitu. Sababu nikihesabu maanguko naona zimekaa mbele yake zimejipanga kuliko siafu. Ni nyingi hata hazihesabiki. Kila neno anayetoa ni pingu kwake kiroho, na ajui, na sijui nani atamwambia. Sijui nani atamwambia. Methu hawezi mwambia. Methu hajui kitu. Methu hawezi mwambia. Methu hawezi. Labda mwambie afuge ndevu. Methu hawezi mshauri. Methu akimshauri, tamshauri vibaya. Hallelujah. Yeah. So such things Raila alifanya hivyo hivyo na akajiwekea mtego, na nikawaambia kile kitu itaangusha BBI ni kwa sababu haijampa Mungu utukufu, imempa nani? Nyoka. Imagine BBI ilisapotiwa na deep state, ikasapotiwa na president, kila mtu, serikali ikaanguka. Siku zote Kenya nyoka ianguke. Sisikie ameni yako. Nasema siku zote nyoka Kenya ianguke, igonge kichwa, ipondwe kichwa, in the name of Jesus. Wanasiasa watakao muinua Yesu wafanikiwe. Nasema wafanikiwe. Am I making sense?
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.